Leo ilikuwa siku ya pekee ambayo tumezindua sasa ubalozi na waandishi wa habari kuwa mabalozi wa kuandika habari za TANESCO. Lakini kubwa zaidi ambalo tumeona ni ubalozi gani tunaupeleka, tumeona tuwe mabalozi katika mambo makuu matatu. La kwanza, tunataka tuwe balozi wa mfumo ulioanzishwa wa uboreshaji wa uunganishaji wa umeme ambao unaitwa NIKONEKTI. Tumesema wote tutakuwa mabalozi wa NIKONEKTI. Lakini swala la pili, tumekubaliana tuwe mabalozi wa zoezi zima la utoaji wa taarifa, kwamba tunataka taarifa imufikie mteja popote pale alipo, ili angalau kila mwananchi, kila Mtanzania alipo, kila mwanatanga au anaelewa kinachoendelea na afahamu TANESCO ikoje. Umeme kukatika katika, inapotokea kukatika, vipo visababu vinavyosababisha umeme ukatike. Moja ni mabadiliko ya tabia nchi. Nadhani wote ni mashahidi, mmeona kwa sasa hivi hali ya hewa sio nzuri na imeleta hata kama unapita unakwenda pale Hale, ukiangalia ule mto wetu wa Hale pale hakuna maji yanayotiririka. Maana yake sasa hamna maji yanayoenda kwenye bwawa letu kule. Kwa hiyo kwa sababu ya mabadiliko hayo yamechangia uzalishaji kupata ile kile kitu tulichokuwa tunakihitaji hakiwezi kutosheleza. Mengine yanasababishwa na shughuli za kibinadamu pia. Kwa hiyo hizi shughuli za kibinadamu nazo zinakuwa zinachangia umeme kukatika. Kwa mfano, mtu analima chini ya laini, analima karibu na nguzo, ule udongo unakuwa laini, ukiwa laini upepo ukija lazima italala. Ikilala lazima hiyo laini ikose umeme.
Kwanza napenda nishukuru uongozi wa TANESCO kwa leo kuamua kuja kuzungumza na sisi, kwa sababu tulikuwa na dukuduku kwa kweli, na wananchi wana dukuduku. Na mimi naona hatua waliochukua ni nzuri. Kwa kupitia kwetu sisi, nadhani masuala mengi sana yatakuwa nani, yataeleweka, kwa sababu mojawapo ya tatizo ambalo lilikuwa linatokea ni ukosefu wa elimu na ukosefu wa taarifa. Taarifa zilikuwa zinatolewa kwenye sehemu labda chache kwenye groups, lakini hazifiki zinakotakiwa. Lakini kama kwa kutumia media, nadhani taarifa zao zitakuwa zitafika kule kunakotakiwa.
Sisi kama tunasema kwamba ni mabalozi wa shirika la umeme TANESCO hapa nchini na hasa katika mkoa wetu wa Tanga, sisi tunaweza tukasema kwamba haya ni mambo ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Tumeambiwa kwamba kuna mabwawa ya maji yamekauka kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mabadiliko ya tabia nchi mara kwa mara yamekuwa yakijitokeza, umeme unakatika, tunaweza tukasema kwamba nyenzo au vitendea kazi vile vya kuweza kuzalisha umeme vimezidiwa nguvu. Sasa haya mambo ya kukatika kwa umeme ni mambo ambayo tumeelezwa kwamba yanajitokeza mara kwa mara.